Okay.
Sina imani na huyu jamaa kabisa.
Yeye anazungumzia wazungu 10 na Mwafrika mmoja. Nani ataonekana haraka?
Wazungu 10.
Wazungu wako 10 yani. Alafu na Mwafrika mmoja mweusi mmoja. Nani ataonekana? Mwafrika ataonekana haraka.
Mwafrika. Kwa sababu kwanza mweusi, alafu ana rangi ya kipekee.
Ya kipekee.
Na maana kwa weusi wengi, mzungu mmoja anaonekana mzungu.
Sasa IDU ndio yule mweusi. IDU wale yani ni sawa na kundi la watu ambao wanaongoza nchi zao, vyama vingi vinaongoza nchi yao. IDU wakatengeneza kaumoja kao kakutengeneza vyama vyao viingie kwenye dola. Kwa hiyo wao kwa sababu hawaweko kwenye dola wakatengeneza kaumoja kao.
Okay.
Kameanzishwa muda mrefu, lakini kaumoja kao wakatengeneza kale kaumoja kwa sababu ya kuingiza vyama vyao madarakani, na ndio wanasababisha fujo nchi nyingi za Afrika. Sasa nataka uelewe sasa, IDU ni vyama ambavyo vyenyewe mrengo wao ni mrengo wa kati kulia kulia, yaani vyama vyote ambavyo ni center right party ndio vyama ambavyo viko IDU,
Kati kulia. Okay.
ambavyo ndio viko DUA, DUA ya Afrika.
Ambapo viko vidua.
DUA na IDU ni kitu kimoja, ila ile ni ya kidunia, hii ni ya Afrika. Yaani DUA wanadili na Afrika kwenda kuwakilisha umoja wao IDU Munich Ujerumani, au pale wapi Ubelgiji.
Sawa sawa.
Sasa hawa IDU Joseph Stephen Harper na McAllister wao ni center right party, ni chama ambavyo mrengo wake ni wakati kulia.
Okay.
Sasa ndio maana kwa nini nawaonya? Nawaonya kwa sababu CCM hawako mrengo wao.
Sio mlengo wa CCM.
Sasa wakina Heche wakiweka kile kibarua cha IDU wanaonekana mafyatu kwa sababu CCM haiko mrengo huo.
Ina maana haitaweza kusikiliza mlengo.
CCM haipo na haitakuwa mrengo huo hata mabadiliko ya kidunia yatokee. Mirengo mikubwa ni mitatu plus mingine miwili mitano. Sawa?
Hilo somo hilo somo lazima tuje siku tukae tuelimishe watu hilo somo
Hilo ni somo hilo. Sasa vyama vyote vya mlengo wa kati kulia, center right party, ndio viko kwenye IDU au kwenye DUA ambayo Chadema iko humo ndani.
Ambapo CCM kule haipo,
Haipo na haifikiri kuwepo na haitakuwepo milele.
ACT
Haipo na haifikiri kuwepo tena ACT.
okay,
Tena bora hata CUF haipo, kwa sababu CUF ni mrengo wa kati, maliberali.
haipo.
CUF yani Civic United Front ni mrengo wa kati, kati kabisa, hayuko huku wala hayuko huku, kati kabisa.
Hayuko huku
Yani CUF ndio kati, waliberali wale, unasikia kuna vyama vya kiliberali ndio CUF, na wenyewe wako kule kwenye Umoja wa Ulaya, European Union. Sawa? Ila hawa jamaa wa IDU ndio wenye wanajilewa na nguvu pale, wana visauti sauti, kwa sababu makamu mwenyekiti wa IDU ni mwenyekiti wa kamati ya mambo ya nje ya bunge la Ulaya,
Ambaye mlengo wake ni kati kulia.
David Mac, yeye ni kati kulia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sisi, na wewe bahati nzuri jina lako nafanana na Kombo, yule waziri wetu wa mambo ya nje, naye anaitwa Kombo. Mwambie Kombo kwamba hawa jamaa kutuandikia vibarua vya IDU kufikiri wanatisha wananchi.
Ndio nakwambia.
Ndio tunawaambia wananchi hawatishiki na vibarua vya IDU au DUA, kwa sababu DUA na IDU ni vyama vyote ambavyo ni center right party, vyama vya mrengo wa kati kulia. Sasa Chama cha Mapinduzi ni nini? Chama cha Mapinduzi ni mrengo wa kati kushoto, center left party.
Okay.
Center left party ndio viko upande wa nini? Wa CCM,
Ndio vyama vingi ambavyo ni vyama tawala vingi.
ndio vinaongoza ongoza nchi na ukitaka, lakini tukifuatilia ile nani ya mfalme iliyounda hii mirengo, yule mfalme wa Ufaransa iliyounda hii mirengo itakuwa ni sawa, kwa sababu vyama vyote ambavyo duniani vinatawala vingi viko center left party au waliberali. Kwa mfano pale Uingereza unaona kuna left party afu kuna mara waliberali, sawa,
Yaani kuna tuseme kwamba kuna CCM na kafukafu.
na kafu kafu. Uingereza kwa waziri mkuu. Lakini ukija upande wa Marekani, ukija kwa upande wa Marekani, sawa, sasa hivi anatawala nani?
Trump kulia.
Trump. Sasa hivi anayetawala ni center right party, Trump, ambaye ni Republican.
Chama cha Democratic ni Center Left Party, ni CCM.
Ni left.
Sio, unaelewa? Na pale Marekani wanabadilishana.
Okay.
Wanabadilishana.
Kwa sababu wanaelewa, ila kwa hapa Tanzania nani wa kubadilisha?
Hayupo
Kwa sababu watu wote walikuwa kwenye vyama vya upinzani, baadhi yao hawajielewi, baadhi yao.
Ni fyatu, mafyatu. Mafyatu kwanza, ni mafyatu. Kwa sababu ukitaka kujua hivyo vyama ni mafyatu, kile chama, hicho chama kilichokufa hicho Chadema kilishawahi kupata mawaziri wakuu wawili, Sumaye na Lowassa, na mawaziri wa nchi hii, akiwepo Masha, akiwepo nani yule yani ilipata vigogo alafu walishindwa kuwahendo.
Chadema. Sumaye na Lowassa. Na hakiwahi wa nchi watumie, imeshindwa kuwatumia.
Maanake hicho chama ni fyatu. Kimeshindwa kuwatumia kwa sababu ni mafyatu, kwa sababu wao ni makelele.
Kwa hiyo unataka kuniambia barua walioandika wale nani IDU ya kuteua Tundu Lissu ni janja janja, kwa sababu yule makamu mwenyekiti wa IDU bado mpaka leo yuko kwenye cheo.
IDU IDU David McAllister bado yupo madarakani
Kwa hiyo IDU walitumia mbinu hizi kwa lengo la kutaka kutumisha Watanzania na kututisha ionekane kwamba Tundu Lissu yuko sehemu fulani, ambapo hata Chama cha Mapinduzi chenyewe hakiko kwenye mlengo wa, haipo kwenye mlengo huo.
na kututisha. Haipo huko, haipo iko
Mlengo wake ni kati kushoto, wale ni mlengo wao kati kulia.
kulia.
Kwa hiyo ni sawasawa kumpigia tembo kelele ukiwa na maana kwamba unamuumiza.
Na ndio maana juzi, acha ya kumteua Lissu, juzi kama wiki moja hivi waliandika kibarua chao cha wanaionya serikali imwachie Bashari, yani mwachie Tundu Lissu bila masharti yote IDU. Ndio maana nakwambia sio mlengo wa CCM.
Wakati wao sio mlengo wetu kabisa, na hawana uwezo wa kuweza kumcontrol, kumlazimisha CCM kwa sababu si katika jamii yake.
Yaani CCM hawezi kubadilika milele. Afadhali CUF ujue inaweza kugeuka ikaongeza kulia au ikaongeza kushoto. Kadi yuko kati.
Kwa sababu yuko katikati. Maana anaweza akaamua kwenda huko, anaweza akaamua kwenda huko.
Anaweza kwenda huko.
Lakini CCM mpaka atoke huko aje kati.
Haiwezekani.
Kati haiwezekani.
Haiwezekani.
Atoke tena aje huko.
Hadi huko haiwezekani.
Ni kitu ambacho
Wale ni mabepari. Huyu mirengo ya kati kulia ni mabepari.
kati kulia ni mabepari, madikteta.
Mabepari. Madikteta mabepari hao. Ndio, angalia mfumo.
Okay.
Soma mifumo yote.
Sasa kwa nini hili somo Yona? Naomba tuishie hapa leo.
Kashi kushoto ni wa jamaa.
Tulisema wa jamaa, ndio Mwalimu Nyerere kuita ujamaa.
Ujamaa.
Hili somo ni kubwa sana, inapaswa watu walipate. Unajua watu wengi wanaingia kwenye uongozi hawajui nini maana ya uongozi.
Yeah.
Wengi wao wanaingia kwenye siasa hawajui siasa yao ya chama fulani wako mlengo gani, wengi hawajui.
Ni hawajui.
Hizi ni faida ambazo watu wanaingia kwenye kuzipata.
Hawajui wewe.
Kuna mtu unakuta na
Hilo somo tutakuja kulitoa. Hilo somo tutakuja kulitoa.
mimi nataka tuandae siku maalum, tutawaambia siku waandishi waone wanatusaidia namna gani.
Ni waandishi tu waambie mimi
Ila mimi siku hilo somo nimelielewa.
Yeah.
Kuna vijana wengi wa Chadema ambao wanatukana hawajui wako wapi.
Wakiona IDU wanatutumia. Umeona hiyo? Kuna mmoja juzi ameandika Tundu Lissu aachiwe mara moja bila masharti. Nikamwambia wewe unakijua Chadema au wewe ni fyatu au wewe umetumwa? Nikaanza kumfafanulia pale, akasema hata mimi Yona sijui. Nika IDU haina mahusiano kabisa na Chama cha Mapinduzi.
Yaani wengi hawajui.
Kwa hiyo vibarua vya IDU ni upuuzi.
Yaani,
IDU na dua ni upuuzi. Ukiona, yani ujue nini? Yani sasa tuseme
kwa sababu leo tuambie hivi, upuuzi kwa sababu gani? Upuuzi kwa sababu IDU wao ni madikteta, wamejiweka kwenye upande wa ubepari, udikteta, ndio maana hawaendani na Chama cha Mapinduzi.
mabepari ni mabepari.
Chama cha Mapinduzi wao upande wao ni upande wa ujamaa, hawataki kitu kinachoitwa nini?
Ujamaa.
Udikteta. Je, dikteta ana uwezo gani wa kumlazimisha mtu wa ujamaa afanye kitu anachokitaka dikteta?
Yaani hatuna mahusiano.
Ndio maana kubwa ndio hiyo, sio hiyo?
Ndio maana hiyo hatuna mahusiano na hiki kitu. Kwa hiyo wakina Heche wakichukua hivi barua vyao, wajua Watanzania leo wanaelewa kwamba IDU na DU ni ujinga.
Hatutaki mbali. Ni mabepari wasiokuwa na maana kwenye taifa letu.
Hawana maana. Wako ni right, ni center right party, mlengo wa kati kulia, na CCM ni center left party, mlengo wa kati kushoto.
Kulia.
ACT wao ni kushoto, naomba unielewe. ACT hawako kati. Ndio maana nakwambia milengo inakuwa mitano.
Nao ni wajamaa pia.
Unajua kwa sababu gani? Unajua kuna mlengo wa kati kulia.
Kati ule ni mlengo tayari.
Kwanza kati ni mlengo. Yaani pale Ufaransa ilikuwepo milengo mitatu.
Sasa hapo hapo samahani kidogo. Nataka unitafsirie mlengo wa kushoto, unitafsirie mlengo wa kulia na unitafsirie mlengo wa kati ili tufunge kipindi kwanza. Ili wapate faida.
Kwa kifupi,
Tuanze mlengo wa kulia.
ngoja nikwambie kwa kifupi, nakuja. Naomba unielewe sasa. Kwa kifupi, alikuwepo mfalme wa Ufaransa, anatawala Ufaransa. Akaona nchi yake ni vurugu, bangi nini, haieleweki, nchi haieleweki. Yaani amevuruga wananchi wake. Akaita jopo lake wote, njoni hapa.
Anayeniunga mkono aje mkono wa kulia. Si unanielewa? Anayeniunga mkono aje mkono wa kulia. Manake huyu mfalme unajua alikuwa dikteta, alikuwa bepari, alikuwa anakula na familia yake, ahusishi wananchi. Akakaa kulia akasema kiongozi yote, jeshi, waziri anayeniunga mkono, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya akae kulia. Kuna watu wakaenda kulia. Asiyeniunga mkono akae kushoto. Kuna watu wakakaa kushoto ambao hawataki ujinga wake, ambao ndio CCM hao. Ndio baadaye waliongoza madunia haya. Sawa?
Ndio sasa hivi ndio wanaongoza wao.
Madunia ndio hawa. Sasa hawa mabepari wakakaa kulia na wizi wao na utapeli wao, waliomkataa mfalme wakakaa kushoto.
Wakakaa kulia.
Sawa? Alafu kuna akashangaa kuna watu hawakwenda kulia wala kushoto, wakakaa katikati.
Ndio kafu
Ndio kafu hao. Wenyewe wakaulizwa na mfalme, nyie mnataka nini? Wakamwambia sisi hatutaki nyie wezi, wala hatutaki hawa wanawapinga nyie wezi.
hawa jamaa.
Sisi tunataka nyie wezi na hawa tuwe pamoja, tuendeshe nchi yetu. Simeelewa?
Nimekuelewa.
Ehe. Sasa baada ya hapo milengo ilikuwa mitatu. Kulia ambayo ni mapakashume yale, mezi majizi ambayo yakina Chadema, na kushoto na katikati.
Majizi kati kushoto na katikati. Sasa
Sasa ndio ikazaliwa milengo sasa. Hapo ndio ikaanza kuzaliwa milengo.
miwili. Mimi kazaliwa miwili.
Ikazaliwa kwanza miwili, mlengo wa kati kulia. Ukazaliwa tena mlengo wa kati kushoto. Si unaelewa?
Nimekuelewa.
Pale kuna milengo ya kulia na kushoto.
Na kati.
Ambayo ndio ACT. Tuseme sio CCM, ni ACT. Naomba unielewe. Yaani mwanzo kulikuwepo mlengo mmoja wa kulia wa mpaka shume.
Ambao wa Chadema
Alafu kulikuwepo na mlengo wa kulia wa katikati.
wa katikati.
Hapo Chadema haijaingia sasa.
Chadema hapo ishaingia tayari.
Bado.
Chadema si ndio kulia?
Naomba nielewe.
Bado hapo.
Naomba nielewe. Mfalme aliunda milengo. Mlengo wa kwanza ni wa kulia wanaomuunga mkono wezi. Mlengo wa pili wa kushoto wasiomuunga mkono ACT Wazalendo.
Okay.
Hapo vyama sijataja. Mlengo waliobaki katikati wale kafu wenyewe wakabaki pale. Baadaye sasa, baada ya hapo milengo iko hivi.
Mitatu.
Kuna wengine wakasema sasa sisi ndio hao Chadema sasa. Sasa sisi ni hawa kafu plus wale wezi, sawa, ndio sisi ndio Chadema. Center Right Party. Sasa CCM ni hawa kafu na kushoto hawa ACT.
Ambao kwamba tunataka watu ambao tunawapinga hawa.
Tunataka sisi hawa wakati kuna watu wasafi huko kwenye mwizi. Yaani ujue mwizi akiiba kuna watu wamemfuata kwa sababu ya kula, lakini wenyewe sio wezi.
Nimeshaelewa tayari. Hamna. Ni sahihi. Ni sahihi.
Sasa CCM walitaka wale hawa watu hawa safi hawa wako katikati ambao kafu iliwataka kule na huku. Sasa hawa wachache wasafi CCM ndio ikawachukua hapa kati ikaenda nao kushoto.
Kushoto. Kwamba
Chadema ikachukua hapa wachafu ikaendelea kwenda nao kulia. Kafu ikabaki na watu.
inatosha. Asante mpenzi mtazamaji, maana tumepata faida kubwa. Siku nyingine tutakuja kueleza vizuri kwa ukubwa, ila mpaka hapa tayari wameshaelewa barua ya IDU, wameshaelewa sio mlengo, sio CCM, na nilichokuwa nakitaka kikubwa mimi zaidi ni ufafanuzi.
Sawa. Kwamba IDU haihusiani na CCM. Sawa.
Chadema kwa nini kati kulia, CCM kwa nini kati kushoto?
Kushoto.
CCM waliokosea huku kwa mabepari ambao walifanya ubepari bila kupenda, njoeni huku mjisafishe, tuje tuwahudumie wote.
Ya wananchi.
Chadema wao mlengo wao ni kwamba hapana, wachafu tunakuja huko huko kwenye uchafu, tunakuja kwenye uchafu.
Tusonge huko mbele kwa mbele, ambaye ni mfalme.
Asanteni kwa kutusikiliza. Siku nyingine tutaweza kuonana wakati kama.